God, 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 God. It's all about you, God. It's all about God. It's all about God, eh? Kila kitu tunaacha mikononi mwa Mungu na tunaamini Mungu anatenda makubwa na atatenda makubwa na ameanza kutenda makubwa. Welcome guys, welcome guys to this YouTube channel, guys. Eh? Make sure you like, comment and subscribe as we continue watching this video, guys. Eh? We, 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 we. Imani yetu tuweke kwa Mungu guys, imani yetu tuweke kwa Mungu, imani yetu tuweke kwa Mungu that all shall be well with Senior Dave and all is well with Senior Dave. Kila kitu iko sawa kabisa guys. First of all nataka ku appreciate Fred DCI Fred, mmefanya kazi mzuri sana. Thank you so much kufika kuambatana pamoja na Champee mpaka kufika mahali ambapo aliweza kuumiziwa na Champee. Thank you so much kucooperate pia. Even though Champee umekuwa na mchezo mbaya sana wewe. Nitakuja kuguza hapo baadaye kidogo, lakini Champee kuna mchezo mbaya sana. Nasikia wengine wanasema upelekwe Senior Dave akipatikana upelekwe Mathare. Anyway guys, ile kitu ambayo iko hapa I think mmeona vile akina DCI Fred wamekuwa wakitembea pale kwa msitu, vile wametoka wakaenda, na at least ni vizuri pia at least mmeweza kulocate mahali penye Senior Dave anaenda anakaa, na mkapata pia gari yenye at least imeweza kuwasaidia. Even though gari ilikuwa na shida kidogo, but Mungu amewasaidia, gari haijaharibika, gari haijaleta shida kwa barabara, mumeenda vizuri na appreciate sana kwa hiyo, namshukuru Mungu sana kwa hiyo. So ile kitu ambayo iko hapa, naomba Mungu awasaidie sana juu nimeona mmeweza kulocate mahali gari iko, kapata kwa Senior Dave na at least mmeweza kuchukua gari. DCI Fred umefanya vizuri sana juu mpaka yani umedrive na bado uko na mambo ingine ambayo uko nayo hapo. You have done a very great job, DCI Fred. Mungu akubariki tu sana. Kitu ingine guys, mmeona sana vile manze, kumbe ni ndani hiyo. Unajua sisi tulikuwa tunaangalia tunafikiria ni huku nje tu venye alikuwa anatembea hivi, ni huku tu nje tu, mpaka Champee akisema tu oh, hapa ndio hawa ndio walikuwa na kanyaga kanyaga hapa. Guys, ni kumoto, ni kumoto, si kuzuri hata kidogo. It is not a laughing matter anymore. It is not a laughing matter. Na hapa ni Mungu atutendee jambo kabisa, na Mungu atufungulie njia tu kabisa, kwa sababu tuwezi sema mambo ni mazuri na tuwezi sema mambo ni mabaya, lakini tunasema mambo yote kwa Mungu, mambo yote yako sawa, mambo yote kwa Mungu yako sawa. Na ile kitu ambayo imeniumiza tu kabisa ni zile siku zenye Senior Dave amekaa nje bila kuonekana, vile shida yenye Senior Dave anapitia, yale matatizo yenye Senior Dave anapitia. Mungu ni wewe tu tunaomba ukazishidi tu kumshikilia tu kabisa, but because sisi wanadamu hatuwezi, wewe tu Mungu tutamshikilia. Kile kitu ambacho tumeweza kuona ni wewe tu Mungu, tunaomba uzidi kushikilia Senior Dave, uzidi kushikilia Senior Dave. Hivyo uliweza kumuokoa Champee kutoka kwa hiyo mikono, hivyo hivyo muokoe Senior Dave kutoka kwa hiyo mikono. We believe in you, God. We believe that you are going to do what you are capable of doing, God, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kama si Mungu. We, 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 yaani hizi vitu zote mmeziona, sijui ni tarimbo, sijui ni nini, manyundo, mpaka ile kifoi ile kikubwa kabisa, kile kifoi kikubwa kabisa, Iko hapo, hizo machuma zote ziko hapo. Na Champee unasema Mungu tu, Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie na uhurumie mwana wako, uhurumie Senior Dave mahali penye yako, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. God, mfunike Senior Dave mahali penye yako kwa damu iliyomwagika msalabani. Wacha maadui wasimdhuru, wacha maadui wasimdhuru, wacha maadui wasimdhuru hata kidogo. Ni wewe tu Mungu ambaye unaokoa. Kwa hiyo msitu, mnaona hiyo ni msitu kubwa sana, sana guys. Hiyo ni msitu kubwa sana guys, si msitu dogo. Hiyo msitu ni kubwa, na vile mmeona DCI Fred aking'ang'ana pande zote, wameingia hapo wakiwa wote, lakini ile nduru wamepiga wakitoka hapo ndani, kwa sababu ile kitu ambayo wameona pale ndani. DCI Fred mmesikia kilia akisema kuna fisi huko ndani, Kuna fisi huko ndani, kuna mpaka chita ziko huko ndani. What we pray that kwa hiyo msitu, despite kukuwa na hizo vitu zote, Bado Senior Dave ako salama na ako safe. And I want to assure you, mafans tafadhali, mafans tafadhali, for those people who are watching, nataka niwaambie kitu moja. Kuonekana kwa hizi vitu zote, kuonekana kwa hizi machuma zote, kuonekana kwa hizo mafisi kwa hiyo msitu yote, si kumaanisha ya kwamba Senior Dave hayuko. Senior Dave yuko sawa. Amini pamoja na mimi, Senior Dave yuko sawa. Hizo tu ni za macho hizo. Hizo ni za macho hizo. Lakini spiritually God has done his job. Spiritually Mungu ameshafungua njia kwa Senior Dave na ameshatengeneza kila kitu. Senior Dave hatakuliwa, Senior Dave hataumizwa, Senior Dave atatoka kwa hiyo msitu. Vile mumeona akina Champee wakitoka kwa hiyo msitu wakiwa ni na DCI Fred na Wambui wakitoka kwa hiyo msitu, watatoka hivyo hivyo. Senior Dave atatoka hivyo hivyo. Amini pamoja na mimi that all is going to be well and it is well. Tusikufe moyo, tusione hizi vitu, hizi majembe, hizi mapanga, hizi marungu zote, hizo vitu manyundo ziko hapo ndani, tuseme ati sasa mambo ya Senior Dave imeisha. Let me tell you guys, hata wakati Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, kuna wenye walikuwa wanasema vile ameingia kwa hiyo tundu la simba, huyo hatarudi tena. Let me tell you one thing, kuna wenye walikuwa wanasema vile Meshach wameingiza kwa hiyo tanuru la moto, hawatatoka hapo tena. But you know what? Wenye walikuwa wanafikiria kwamba wamemaliza Senior Dave, hao ndio waliisha. Hao ndio waliisha. Hao ndio waliisha. Wakati wa moto, wakati hawa walikuwa wanarusha hawa wakina nani kwa moto, neno linasema ya kwamba wao ndio waliweza kuungua, waliungua kabisa, waliungua kabisa, waliangamizwa na hiyo moto. Lakini wakina Meshach, Shadrach hawakuangamizwa, hata hawakunuka hata moshi hata kidogo. Huyu Danieli alitoka kwa shimo la simba akiwa buheri wa afya, hakuwa ameguswa hata kidogo. Senior Dave anatoka kwa hiyo msitu akiwa mzima, akiwa buheri wa afya, akiwa hana madhara, because God mwenye alikuwa wakati wa kina Meshach, wakati wa Danieli, ndio Mungu ambaye bado ako saizi, na ndio Mungu ambaye anapigania Senior Dave mahali penye ako saizi. So tusione hizi vitu zenye zimeonekana hapa kwa screen tuseme sasa Senior Dave hizi ndio zilimaliza Senior Dave. No, usiseme hii jembe ndio ilimaliza Senior Dave, hapana. Usiseme hiyo fimbo ndio ilimaliza Senior Dave, hapana. Usiseme hiyo kifoi ndio ilimaliza Senior Dave, hapana. Hizo, let me tell you, hizo ziko tu pale, hazikudhuru Senior Dave hata kidogo. I believe that. And if you believe with me, say amen. Amen, amen, amen. Kila kitu iko sawa bwana. Tusikuwe na wasiwasi. Tuzidi kuomba. Tusikuwe watu ambao hawana imani. Tusikuwe watu ambao wako na imani nusu. Hapana, tukuwe na imani, tukuwe na imani. Kila kitu itakuwa ni shwari. Guys, kuona wakina DCI Fred wakikimbia kwa msitu, kuona mafisi ati wao mafisi ziko kwa msitu, si kumaanisha it is end of Senior Dave. It is just the beginning of great things from God kuhusu Senior Dave. Hivyo ndio inafaa tujue. Na nina imani ya kwamba hivyo mmeomba na appreciate sana DCI Fred vile umeambia Wambui aombe. Mmeanza kuonyesha sasa kuna uungu ndani yenu na mnafanya kazi sasa na Mungu pamoja ndani yenu. Na hivyo mmefanya kazi na Mungu ndani yenu. Hivyo ndio Mungu pia anaonyesha upendo na anazidi kuonyesha upendo Senior Dave, kuonyesha ya kwamba atatoka mahali ambapo yuko na atatoka akiwa salama. Na mkumbuke kwa maombi hamko peke yenu. Mafans wako kwa maombi peke na nyinyi pia. Upande mwingine Riaga wako na wako kwa maombi pia na nyinyi, despite what is going on, wako pamoja na nyinyi. So usifikirie mko peke yenu. Maombi yote inaelekezwa kwa Senior Dave that anatoka akiwa salama salmini. Unajua maadui wanakuanga na mipango miovu kila wakati. Maadui, kazi ya maadui inakuanga ni kupanga mambo mabaya kuhusu watu wale wengine. Na tunapong'ang'ana kuhusu kuombea Senior Dave, mjue maadui wako wanang'ang'ana pia pande yao. Kwa hivyo tusikufe moyo, tusilose hope katika kung'ang'ana kumwombea Senior Dave, katika kung'ang'ana kutafuta Senior Dave. Tusikufe moyo, kwa sababu siku ya kwanza inapoisha ama lisani ya kwanza linapoisha, mkienda hapo mkimkosa, ukienda hapo pengine ukimkosa, unasema ah, huyu Senior Dave kwani kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Shetani naye anatake advantage of that. Kwa hivyo let's continue pressing on. Wambui, thank you so much. Thank you so much for the word of prayer. Kujitolea kwako kwenda mpaka kwa hiyo msitu. You are a very great lady. Wewe ni lady mwenye ako na, nimeona you have faith in you. You have faith in you and you are very strong. Mungu akubariki tu sana. Champee, Nashukuru Mungu sana kwa sababu DCI Fred amefanya vile nilikuwa nataka afanye. Amekukemea vile nilikuwa nataka ukemee. Ulikuwa unataka kwanza kulia kwa msitu. Na kwanza nilisikia ukisema ati oh, ati walikuambia tusipokunia sijui utafanya nini. Walikuambia kuna mafi mmeruka hapo mkiwa na DCI Fred, ukaambia DCI Fred sijui ati hii mafi ilikuwa ni yako. Walikutandika ukakunia. Eh? Champee unakuanga na wazimu wewe. Na kweli kweli wenye wanasema ati mambo na wazimu inafaa upelekwe Mathare, senior Dave akipatikana hawakosei. Juu zile vitu zenye unaongea hapo Champee. Ai. Champee, Champee, ai. But I thank God ati memory yako bado inakumbuka mahali penye walikutendea hiyo kitendo. Memory yako iko smart, bado inakumbuka. I really thank God. Na kupitia kwa direction yako yenye umepeana hiyo, hiyo ndio Mungu amepeana ambayo itakuja kupata Senior Dave. Itakuja kupata Senior Dave. Na nina imani mambo yote itakuwa ni shwari. Mambo yote itakuwa ni fiti, itakuwa ni nice tu kabisa, kwa sababu faith, ukiwa na imani mpaka milima yenyewe inasonga. Na hii milima yote ambayo iko mbele yetu, milima ya waganga, milima ya hawa maadui wote, makidnappers wote, hiyo milima itatoka na tutaweza kuona mahali Senior Dave amewekwa katika jina la Yesu Kristo. Ile kitu yenye iko guys, ile kitu yenye iko, tushikane pamoja na akina DCI Fred, tushikane pamoja na akina DCI Fred, tusukumane pamoja na wao kwa maombi, kwa maombi. Wewe kuna mahali unaweza kuwa labda uko mbali, huyu mwingine ako mbali, mimi niko mbali, huyu mwingine ako mbali. Kuna wale ambao wako kwa ground. Ile kitu ambayo ina strengthen these people wenye wako kwa ground, sio ile kukula walikula asubuhi, hapana. Sio ile chakula wamekula ndio wakatoka kwenda kutafuta Senior Dave, hapana. Ni ile maombi yenye mimi na wewe na yule mwingine na yule mwingine tunaomba, tunaiweka pamoja, inaweza kumfikia Mungu na anapatia hawa watu wake protection, anawapatia nguvu za kukimbia na kuchomoka na kupenya katika mikono ya hawa maadui, na anawapatia ujasiri ya kuweza kutafuta zile vitu ambazo wanashughulikia. Na hivyo ndivyo ndio Mungu anatumia watu wake, na hivyo hivyo ndio Mungu anaongoza watu wake. Akina DCI Fred, si miili yao inawaongoza, hapana, si miili yao inawaongoza. Akina DCI Fred, akina Wambui, Champee, vile mko hivyo na director. Kwanza wacha niseme kitu moja guys, tuzidi kuombea our director kwa sababu is doing a good job. Msicheze bwana na huyu jamaa bwana, hebu wako tu hapo mpaka mmesikia alidungwa mguu. Please tumuombee tu kabisa, na hiyo mguu yenye imedungwa upone haraka. Pole sana, pole sana, upone haraka our director, Mungu akuponye haraka. You are doing a very great job. You are doing a very great job. Si mchezo hiyo kazi yenye unafanya si kidogo, si kidogo hata kidogo. Ubarikiwe na uongezewe na uongezewe kabisa na kabisa na kabisa. So we believe that all shall be well. Kitu ya kwanza, imani yetu tusiweke mbali, imani yetu tukae karibu nayo. Kitu ingine, we keep on encouraging these people. Tuzidi kuwa encourage guys, eh? Tuzidi kuwa encourage, eh? Kabisa akina DCI Fred, tuzidi kuwa encourage, tusiwapige vita, let's encourage them because ile kazi yenye wanafanya pale, kuna mtu hawezi fanya hiyo kazi, kuna mwingine hawezi fanya hiyo kazi. Let's encourage these people because wakati maneno tunawarushia maneno ama tunazungumza kitu mbaya kuwahusu, that thing affects them, eh? Na wakati imewa affect, wana lose that hope, wana lose that effort ya kufanya ile kazi ambayo wanaifanya. Wanaweza kosa kusikia hiyo, lakini hiyo maneno, kupitia kwa hiyo maneno, kwa sababu midomo naye ni midomo tu na ulimi ni ulimi tu, na kuna nguvu ambayo inawaisha, unaona. Lakini the moment tunawa encourage, tunawatia nguvu, Tunawaambia continue pushing on, you are about to do it, you are about to make it, Tunawatia nguvu, tunawapatia nafasi ya kusonga mbele. Pale kwa comment section, by that leo at least by the tumejaribu tu pale kwa comment section, so at least those kind of words Maneno ya maombi, maneno ya kuhimizana, ya kuencourage each other inakuwa ni kitu kingine ya muhimu sana, na inafanya hao watu wanasonga mbele. Lakini the moment wanakuja, hata wakiangalia pale kwa comment section, wakipata ni matusi kutu pale kwa comment section, example, wapate ni vitu mbaya ziko pale kwa comment section, wao pia hawabambiki na wao pia wanakufa ile moyo ya kuzidi kuendelea kufanya nini, kufanya ile kazi ambayo wamepewa na Mungu. Lakini tuzidi kuencourage, tuombe pamoja na wao, tuongozane pamoja na wao, na tuambie Mungu aprotect kila mmoja wao kwa hii kazi ambayo wanaenda kufanya pale ndani. Tunajua sisi wote tuna expect kuona Senior Dave akiwa ametoka katika hali yenye yako, na tunaamini ya kwamba Senior Dave atatoka katika hiyo hali, na tunangojea kuona matokeo makubwa zaidi, matokeo ambayo itakuja kuleta furaha zaidi. But tukingojea hiyo yote, tungojee kwa maombi, kwa furaha, kwa kupendana sisi wote, kwa kuencourage each other, tusinyosheane vidole, tusizungumze mabaya kuhusu wale wengine, tusonge mbele na Mungu atatubariki sisi wote. Tunajua inaweza kuwa labda si akina DCI Fred wanafanya kazi peke yao, kuna wengine ambao kwa ground pia wako kwa ground, they are doing it. Mmekuwa mkisikia communication, DCI Fred akifanya communication, afanye communication ya bure, anafanya communication na wale ambao maskari wanajaribu kufanya nini, kufanya kazi pamoja na yeye to make sure that kila kitu iko sawa, na hiyo ndio kazi ya DCI. So tuzidi kukua pamoja na wao kwa maombi. Mungu awabariki, Mungu awatendee makubwa tu zaidi. Na all in all, we believe as a team, sisi wote we believe as a team, sisi wote that Senior Dave ako sawa, mambo yote itakuwa sawa. Hizo zilikuwa tu machuma zenye tuliona kwa msitu, hakuna kitu imemdhuru Senior Dave hata kidogo. Maadui wameshagawanyishwa already kwa njia saba, wametandikwa viboko, wameenda kwa njia saba, kila mtu kwa njia yake. Senior Dave atapatikana akiwa sawa, na believe me, believe me you, Mambo yote iko sawa kabisa kabisa, na hakuna linaloshinda Mungu. Inaweza shindikana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu haijawahi shindikana. Hata ipitie njia gani itawezekana, hata ipitie njia gani itawezekana, hata mambo yawe magumu namna gani itawezekana, itawezekana. So tuombeane, mambo yote itakuwa iko sawa. Tuombeane, mambo yote itakuwa ni fiti. So guys, kama huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you subscribe. Kama wewe ni newcomer, like, comment, subscribe, ring the notification bell. Guys, tuzidi kuwa pamoja sana kwa maombi na tusiongee mabaya kuhusu watu wale wengine guys, tusirushiane cheche za maneno, ili tusidiscourage watu wale wale wengine. Tuzidi kuenenda katika njia moja na Mungu azidi kutubariki, na zaidi ya yote tuendelee kuombea huyu roho wa confusion atoke katikati yetu. Roho wa confusion atoke kwa studio ya Senior Dave. Roho wa confusion atoke kwa wanaofanya kazi to make sure Senior Dave amepatikana. Yaani Mungu aondoe roho wa confusion kabisa na afungue kila mmoja macho ili waweze kuona pale mbele penye Mungu anataka waone, waweze kuona kila kitu, kila mitego yote ambayo wameweza kutegewa, Mungu aweze kuwafunulia ili njia yao ikuwe ni clear, waweze kufikia Senior Dave na mambo yote ikuwe iko sawa na shwari kabisa kabisa. God bless you so much guys, and make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel as we continue praying for each other, praying for Senior Dave team, praying for the availability of Senior Dave, ya kwamba atakuwa available na ataonekana. God bless you and God bless you so much, so much, so much.